Hatari ya kukosa kuomba. Yaani inapofikia mahali ambapo kanisa linashindwa kuomba, au wewe binafsi uache mambo ya maombi, there is a lot of danger. Na mimi wanaambia watu, kama haujui safari, uambiwe kwanza kabla hujaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are told before you go on kwamba kuna hatari ikiwa mtakatifu ataacha kuomba. Hatari gani ipo? Because mtu ameuliza, kwani kuna nini kama nikiacha kuomba? Nakuja tu kanisani, mimi nakula ugali, mimi nakuja narudi naenda. Kuna shida gani kama nikiachana na mambo ya maombi? One thing you should know, hautaweza vita vya kiroho. That's one.
Become weak.
Kuna mashetani yanapinga watu kuokoka. Kuna mashetani ya ukoo, family spirits, zinazuia watu kuinuka, hasa kama unainuka zaidi ya watu walivyokuwa. They will oppose you. Unanisikia vizuri? That's why when I began this journey, mimi nilikuwa ninaomba sana. And I always went to church. Nilianzia kule Kenya Assemblies of God number 1. I always went there for prayer. Na watu walikuwa hawakuji maombi. But that is how God raised me up. Mimi sikuwa kujua nitakuwa mhubiri. Mimi nilikuwa naomba tu. And then from the prayer ministry, Mungu akaamua nipe hii kazi na mimi niwe mmoja wa watumishi wake. What am I saying? Kama ukiacha kuomba, vita hautashinda. Yes, you'll have the faith, but if you stop praying, utakuwa defeated, utashindwa. Na ndio maana shetani huwa anapambana tu, uwe unalala. Ukifungua mdomo unasinzia, unalala. Ukitaka kuomba unasikia kichwa kinauma, unalala. You always feel dizzy, unasikia ukiamka hutaki, you sleep. The devil knows what he's doing. Ukishashindwa kuomba, maana yake vita umeshindwa. Ndio maana wakati madhabahu imeanza, nilitangaza tangu pale nje. Kawaambia watu na wakaribisha watu wote wa Mawe Tatu, makanisa yote bila kubagua. Kila Jumapili saa 9 tuwe hapa, tuwe tunaombea mji wa Mawe Tatu. Na nakumbuka nilisema kwamba tunaombea mji wa Mawe Tatu, watu waokolewe. One, vizazi vya Mawe Tatu vije kwa Mungu na Mungu alete uamsho katika mji huu. Nilikuwa ninasema hayo na narudia mpaka leo. Na hatukuacha kuomba tangu tumeanza mpaka leo. Maombi ya saa 9 tunakuwa hapa kila wakati. Hata kama ningekuwa peke yangu, ninakuwa hapa. Kwa nini? Kuna vita inapiganwa. Kama haujui hata wewe, kuna vita inapiganwa. Unakumbuka siku moja ulisikia sauti inakwambia usiende kanisani, sio? Unakumbuka? Inaitwa vita. Ilikuwa inapiganwa huyu hapa. Shetani anamwambia usiende kanisani, usiingie tena. Inaitwa vita kupiganwa. Kwa hivyo ukiacha kuomba, automatically utashindwa. Nilikwambia hata kama hujui kuomba, sema tu kwa jina la Yesu hata mpaka kesho. That is prayer. Calling the name, unafanya nafsi yako iwe saturated, ijae jina. Kwa hivyo tukiacha kuomba tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa na imani, umekuwa mtakatifu, lakini ukiacha kuomba, zinaa itakunyemelea, itakupeleka inakupeleka wapi? Kwa sababu kuna kanuni za Mungu ambazo huwezi kuziacha ukawa salama. Kila kanuni ina sababu yake na ina maana yake na baraka zake. Maombi yana kazi yake, imani ina kazi yake, kufunga kuna kazi yake, neno lina kazi yake, kila eneo lina kazi yake. Na maombi ni silaha ya vita. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Sura ya 10. Sura ya 6 mstari wa 10. Kuna mahali imezungumza maombi, hii ni silaha ya nini? Ya vita. Kumbe kuna vita. Unajua watu wengi hawajui. Walikuwa wanaimba zamani kwa Yesu ni tambarare. Ulikuwa unasikia hiyo wimbo zamani? Kwa Yesu ni flat tu unaenda. Wakawa flat wenyewe tena. Kwa sababu they make people think it is very easy, just go and go. Nasikia kuna family spirits zitapinga. Nani huyu anainuka? Kuna territorial spirits, mapepo yanayosimamia Maeneo, mfano Mawe Tatu ina mkuu anayesimamia Mawe Tatu. Atapingana na mtu ambaye anataka kufanya kitu sahihi. Kijana anataka kwenda njia sahihi, atakuja kusimama mbele yake. Kwani wewe ni nani unataka kufanya hivi? Sisi tunafanya hivi kwenye ukoo huu, kwenye Mawe Tatu tunafanya hivi. Wewe unataka kufanya namna gani? Wakipingana na wewe alafu uache kuomba, watakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Even in your own life. Kuna watu hawajaenda shule. Sawa? Kuna watu hawajapelekwa shule kama wewe. And the devil will fight urudi kama wao. So if you don't stand in prayer, utafikiri kila kitu tu pastor atakuombea. Mimi naambia watu kuna mambo ya kukuombea, but there are things you must pray. Lazima uombe. I can't pray for everything. Ndio maana hapa nimeweka safari ya maombi na kufundisha kuomba. Hata kama hujui, jifunze. Because there is a time maombi yangu hayatakusaidia. Itabidi na wewe uombe, maana vita yako ni vita yako na vita yangu ni yangu. Na kila mtu atakuwa na vita, kwa sababu mahali kuna wema, ubaya huinuka kinyume na hayo. Everywhere there is good things, lazima ubaya uinuke kupinga hilo sio sawa, ushindane. Na kama mashindano yatakuwepo, utashindaje bila kuomba? Waefeso sura ya 6, nisome tu mstari michache. Nasikia kuwaka moto. Haya maombi tumeanza na nafikiri mnajua mimi niko hapa kila siku. From today until tutakuwa tumenunua ardhi. I'm here overnight. Every day niko hapa. Mpaka siku tunanunua uwanja ndio nitatoka hapa ndani. Usiku nitakuwa hapa kila usiku. From today I'm telling you. Why? There is a place I'm going.
Amen.
There is a place I'm going.
Amen.
And this place ni mahali pa kupossess. Huwezi kupossess bila nguvu. You must have power to possess the land. Yes. Kuna wengine walianza kanisa wakapewa tu free. That is them. Mimi bado sijapewa free. Kama mtu yuko free, Mungu amkamate, alete free. I'm trying to say this is a battle. Na hivyo niko hapa. You come here at night, you'll get me here. Until siku nakwambia ndio hiyo tumenunua. Ndio nitaacha kutoka hapa. Jesus Christ. Nilifanya hivyo nikiwa Tanzania. And people wondered. Mtu akipita usiku anaweza sijui kuna mtu hapa. I don't pray even by voice. I'm just meditating and speaking words, speaking words. Maana maneno yana nguvu kuliko mambo mengine yote. Maneno ya Mungu yana nguvu sana. So I was speaking words, creating, creating, creating. Muda si mrefu wakashangaa tumenunua uwanja wa kanisa, tumenunua wa kwetu wa kujenga. Washangaa vyombo hivyo. And they wondered what is happening with this man. The secret place. Mahali ambapo watu wanakaa na Mungu bila watu. Hujanielewa? Mahali watu wanakaa na Mungu bila watu.
Amen. Amen.
That is what we do. Na ndio tunafanya hivyo, tunashinda. So I'm telling you, mimi niko hapa. Ukitaka kuja uje, utanikuta hapa. You'll find me. I'm just here speaking to God. Na morning devotion inaanza Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Ukipata muda kimbia. We are going to do that. Tunataka tupige kelele. Tuko vitani. Na vita ni vya kutawala na kumiliki.
Amen.
Mambo haya yatakuwa mepesi. Ndio maana watu wengi huanza na kushindwa, wasijue mbinu zipo za kupigana vita, na iko vita. There is a battle. Huyo shetani aliyepinga watu wa kwenu washindwe, yuko kazini, hajafa. Demons never die mpaka siku atatupwa jehanamu. They are just there saying, huyu msichana tuone kama atapita, tunamzuia. So if you don't pray, unajua prayer inakufanya uwe moto. When you are in the presence of God, unakuwa transformed, unakuwa moto. Hawakuelewa nimesema nini. When we were praying here, I was feeling like I'm electrified. Nasikia kama kuna moto unapita kwenye mikono yangu as I pray. Even right now I'm hearing it. Kwa nini? Unapokuwa unaomba, unabadilishwa, unakuwa miale ya moto. In a generation ambayo imeharibika, God will pass you through kwa kutranslate wewe uwe mwale wa moto. So if you stop praying, unakuwa mtu mtiriki tu wa kawaida. You just become normal like other people because you are not praying. Na ukiaccess uwepo wa Mungu, unabadilishwa. Unakuwa na umbo ambalo si la kawaida. Na ndio safari ya kushinda inaanzia hapo.
Ukiwa katika hali hii ya kawaida hauwezi kushinda. Pamoja na imani yako, ndio maana ni silaha ya vita. Pray. Please, omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto mnanisikia? Jifunze kuomba. Wasichana, don't make yourself so worldly ukasahau. Omba. Tafuta uso wa Mungu. Unanisikia kweli? Kuna adui azuiaye watu na ashindanaye na watu, na wanamshinda nini? Kwa namna ya kuomba. Let me read the verse, alafu nikueleze mambo machache as we shall be finishing the first session na tunamaliza. Anasema Ephesians chapter 6, Efeso sura ya 6, kuanzia mstari wa 10, sitasoma mistari yote. I just want to read about prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome tu mstari ambao unazungumzia maombi. Mstari wa 18. Pray at all times. Ai, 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 ai.
Amen.
Haijasema asubuhi na mchana alafu uache jioni. Unaweza kuacha jioni adui akaja saa hiyo hiyo. So anasema pray at all times. Na lazima uelewe iliandikwa wakati gani. Paulo alikuwa anazungumzia vita vya kiroho. Ndiye aliandika hii haya maandiko. So it was specifically for battlefield. Kwamba mnapokuwa vitani you have to pray all times. Na mimi nitakwambia maisha unaomba muda wote. You don't stop because you are in a battle until you are in heaven. Ndio vita vitaisha. Hamjasema amen. Unajua kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Until you will not be in mawe tatu. Sasa huko mahali ambapo hakuna laana, hakuna makaburi. That is when you say it is over.
Amen.
And that's why kuna makanisa yaliimba the storm is over. Shetani akawamaliza. Haujanielewa nimesema nini? Those are satanic songs sometimes. Sio kila wimbo ni wa Mungu. They say the storm is over. Wakaanza kurelax. The devil ate them raw, aliwala. He beat them down. Kwa sababu walifikiri it is over. When it's not over. Walifunga siku 21, then they stopped. They said we have prayed. The devil aliwashughulikia. Kwa sababu hawakujua they are in a battle. Yes. Hivi kuna mtu amenielewa kufika hapo? Do you understand me? Anasema pray at all times, on every occasion. Hey. On every, hata holiday you pray. Hata ukiwa shuleni you pray. Every occasion. You don't say kuna occasion hiyo ni ya kustarehe. Wewe they say kula bata, eh? Dunia hii. Umekaa mahali unastarehe sasa na wewe ni mtu wa mbinguni. Stop that. Hata ukienda holiday, ukiwa unapika chakula cha holiday, watu wale, you are praying ukiwa unapika. You are praying in the name of Jesus. Ukikoma kuomba, the devil is still fighting. On every occasion you pray. Kila, yani hafla, occasion ni hafla. Kila hafla utakayokuwa mahali popote, you pray. Unaomba. Kama kanisa lingefundishwa hivyo na tuishi hivyo, tutashinda vita.
Amen.
Watu wamefikiri kwamba niliomba mwaka jana, wamestaafu sasa hivi wanasema ni kula tunakunywa. Then you see what happens to them. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. It is not enough. You have to pray. Kaa kwenye maombi.
Mm.
Muda wa kuchat hakuna. Muda wa muziki wa dunia hakuna. Sawa? Muda wa uhuni hakuna. It is time to pray. Tafuta uso wa Mungu. Na nikwambie kitu kimoja hujui. This is generational. Watu wa kwenu walishindwa kwa sababu hawakumtafuta Mungu aliye hai.
Mm.
Hawakunielewa, hawakunielewa, hawakunielewa.
Amen.
There are battles we do people never did.
Amen.
And we cross, and we cross, and we go the other side. Kwa sababu kuna watu hawakujua kuna vita na hawakupigana, walijua ni kawaida. The devil aliwashughulikia mchana.
Amen.
There are girls walitoka wakasema twende tushiriki kanisa. Kushiriki kanisa sio shida. Have you crossed? Huh? Hamjanielewa nimesema nini? Kuwa pastor, have you crossed? Kwa kuwa pastor, unaweza kusoma theology ukawa pastor, but you have not crossed.
Mm.
Kuna watu walimtafuta Mungu. Wanasema Elia akautafuta uso wa Mungu. Elia alikuwa anaomba mpaka anafanana maombi. He was like prayer himself.
Mm. 40 days.
Crossing. Sasa Unasema tu mimi ni kijana, naenda tu kama wanavyoenda kanisani. You don't cross, they stop you, red card. Wanakuuliza unaenda wapi? Watu wa kwenu hawakupita hapa. Wewe unaenda wapi? And then utafikiri utawaambia tu kwa jina la Yesu, they go. If you are not praying, utasema hivyo hivyo. They still slap you. Haujanielewa nimesema nini? Hujanielewa vizuri. Baadaye utajua nasema nini. They still slap you. Hauelewi. Watu walitafuta uso wa Mungu na Mungu akatokea, akakutana nao, akajifunua kwao. Unaposikia people encountered, Mungu alitokea na wao walikuwa wanamtafuta, alafu akajifunua kwao.
Mm.
Alipojifunua akachange kitu kwao. Haujanielewa? Mungu akijifunua kwako kuna kitu anabadilisha. Ni kama umeenda kwenye duka kununua bolt, wanakupa mpya, unatoa zamani unatupa.
Amen.
Walipokutana na Mungu akabadilisha vitu fulani kwenye ufahamu wao. Walivyoelewa Mungu wakaanza kuelewa vizuri. Hai. Sasa hii generation tunafuga sasa hivi, tunalea generation ambayo inasema tu, inakuja tu icheze kinanda iende nyumba, ije imbe tu kidogo iende nyumba. Generation mbaya. They don't cross. Ndio maana ushuhuda wa kanisa hakuna watu kina Meshach, Shadrach na Abednego hawaonekani. Tunasema tu walikuwepo. Na wewe unafanya nini?
Amen.
What are you doing? Tunasema Esther, Esther binti wa Israeli. Na wewe ni wa wapi? Unafanya nini hapa? You must change the direction. Hata Esther alikuwa ni msichana mtakatifu, lakini alikuwa anaomba. Kwa hivyo kuwa mtakatifu peke yake haitoshi. That's why naambianga watu, usiseme mimi nina mafundisho aina moja na mengine hujui. Tafuta wa kufundisha na wewe uelewe. Usiseme najua tu mimi ni mtakatifu. Esther alikuwa mtakatifu, lakini unajua utakatifu wake ulikomea mahali. Haujanielewa vizuri.
Mm.
Wakati ameingia kwenye kambi ya mfalme, haikubakia utakatifu peke yake, ilibidi aombe. That's why you can be holy and still fail.
Mm.
Mordekai akamwambia, unafikiri umeingia kwenye ufalme kwa wakati kama huu kwa sababu gani? Usipotetea Israeli, Mungu alijitafutia njia ya kuokoa hao watu, lakini hautabaki salama. Ilipo Esther kaingia kufunga na kuomba, maanake pamoja na utakatifu wake alianza kuomba ili mambo mengine yaende. Usichanganywe. Kwa kuwa nimeacha kila kitu, mambo yataenda tu, mimi na stop kuomba, utaona moto wake. That is why here we are praying. Yes. And what I'm telling you, we are going to possess the land. Tunakwenda kumiliki.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Hatupigii mtu kelele, tunaomba. We are praying.
Amen.
Yes. Hata mimi nilipoanza safari, mashetani ya kwetu yalikataa. Walisema watu wanaitwa kama wewe, they have never been preachers. And they came live, hata ile kuota live. They said, unasema nini wewe? You want to preach tena ile njia taka hii, this one. They fought. Thank God Mungu alinifunulia na alitumia watumishi wake. Sikujua mimi, aliwaambia watu wanifundishe. Au hujanielewa hapo? Kuna mtu hajanielewa. Aliwaambia watu wani, na mimi sikujua amewatuma, ila niliposikia nikajua hawa wametumwa. Nikasikiliza. Mtumishi mmoja alikuwa anafundisha maombi kwenye Jesus is Lord Radio. Alikuwa anaitwa Harrison Kamau Ng'ang'a. Yes, unamjua.
Mm.
CFF, Christian Foundation Fellowship, Nairobi. Akawa anafundisha somo kuhusu kupigana vita vya kiroho na maombi. Na akasema neno moja sitalisahau mpaka niondoke duniani. Akasema kama umeanza kuomba mpaka utakapoondoka duniani ndio utaacha kuomba. Hey, hey, nikashtuka.
Amen.
Akasema na kama umeamua kula ugali ule tu, usiwahi kufunga. Akasema huyu anasema nini tena? Akasema na kama umeamua kuanza kufunga usiache mpaka utakapotoka duniani. Then I wondered, lakini baadaye Mungu alinielewesha na mimi nikaamua kuwa mwana maombi moja kwa moja all the days of my life.
Amen.
Kwa hivyo sijui kama wewe unaelewa nini kutoka hapa. Na mimi nilielewa kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwamba hii njia lazima tuombe. Anasema pray in every occasion, in every season. Wakati wa mvua omba. Eti mvua inanyesha hawaendi kanisani, wanakaa nyumbani. Kipindi cha maombi pastor pekee yake amevaa koti anaomba. They are not praying.
Wanasubiri Jumapili pastor waombee. Hiyo kanisa hapana. I'm saying this, muda wote tunaomba. Ukiona mvua inataka kunyesha unakimbia kabla ya mvua, unakimbia unaingia kanisani. Unaanza kuomba. Sio lazima vyombo viwashwe ili uombe. You can pray without instruments. Pray, pray, pray. Kwa sababu imesema every season. Wakati wa jua kama hivi tunaomba. Mvua ikianza kunyesha, inanyesha nje, sisi tuko hapa ndani tunaomba. Kwa nini? Biblia imesema every season we must pray. Hata wakati unaposikia umechoka, you have to try and pray.
Amen.
Lazima uombe hata kama unasikia. Unapokwenda kwenye mtihani, inua mikono yako juu, watu washangae. Anainua bendera ya nini kwenye chumba cha mtihani? Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme. Nipe ufahamu, nipe kumbukumbu njema, nibariki ninapokwenda kufanya mitihani. I say amen. Utasikia something fresh imekuja kwenye ufahamu wako. Ni kwa sababu unaomba season zote. Anasema in the spirit. Katika nini? Katika roho. Now, kuna yale maombi unaomba huku unakumbuka unakula ugali nyumbani, huku unakumbuka unapika, huku unakumbuka mnapigana na rafiki zako, huku unakumbuka wamekudhulumu pesa, huku unakumbuka madeni benki. Hayo maombi sio katika roho. There is a place we go. Hamjanielewa vizuri. Unaanza kuomba na unakuta chochote kinachohusu binadamu hakisikilizwi. It is only the spirit praying. Mahali ambapo hukumbuki shida zako, but you are just wewe na Yesu and you are praying in the spirit. Anasema mkiomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanaweza kuwa wanaomba na wanaona wanakula ugali na wako kwenye maombi. Maana shetani ana weaken senses za kiroho, anaharibu mfumo wao wa kiroho kwa kuwaletea chakula cha kipepo. Wakawa wanaomba wanaanza kula ugali au njugu huku wanaomba. He is trying to make them blunt, wawe butu, wasisikie, wawe viziwi katika ulimwengu wa roho, wasisikie chochote. Anasema wakati wote omba katika roho, na ukitaka kuomba katika roho, omba kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. That is the only way. Amen. Unajua kanisa limeshindwa kwa sababu halina Roho Mtakatifu. When you have the Holy Spirit, unaweza kupita jangwani bila shida. When you have the Holy Spirit, mambo ya ujana unapita tu polepole. Hizi nao unaisikia watu wanaongea huko. Umenielewa? Wanaongea mawe tatu, lakini wewe huijui. Ni kwa sababu you are in the Spirit. You are living with the living God. Akiwa ndani yako, anaishi ndani yako. Ndio tulipita hivyo. Nilikuwa nawaambia tulipita ujana bila story. Ukitembea mawe tatu, hatuna story mbaya mawe tatu sisi. Because we passed in the Spirit. Tulikuwa watu wa kumtafuta Mungu. Na tukionekana tunaenda kanisani, wanasema washamba hao. Lakini waliosema washamba, you can look at them now. Problems have come. Tulipita ujana tukujua this miniskirts people are dressing around. We never saw those things kwa sababu tulikuwa katika roho. Ukiwa katika roho, kamwe hautatimiza matakwa ya mwili na tamaa zake. Kwa hivyo nawaambia muombe mjazo Roho Mtakatifu. Na nisikilizeni ninyi hapa, this size of you, ninyi hapa. Sawa? Mnatakiwa kuomba kujaa nguvu za Mungu. You don't wait kuwa wazee. This is the time. Hata huyo that age. They are to be filled by the Holy Spirit. If you are 8, 9 years, Manase aliongoza nchi 8 years. How? By the Spirit of God. Kwa hivyo na wewe unaelekea 15, 13, 14 unaenda. You can just be filled by the Holy Spirit. Tukiomba katika roho, tamani kuomba mahali ambapo katika viwango ambavyo hutosikiliza mambo ya mwili na mambo yanayopita. That's why we always tell people, tukiwa kwenye maombi, usiangalie nje, usiangalie huko. Be serious because the devil anaweza kukukamata ukawa nje ya ibada, lakini unasema unaomba. Unaweza kuinama hivi ukaanza kuota ndoto. And can you imagine you are praying na wewe unaota. Lakini utasema ni Mungu anaongea, sio Mungu. Haya ni mambo yako. Ombeni sana. Anasema with all manner of prayer, na muombe maombi ya kila namna. Hakuna maombi aina moja. Maombi yako ya kila.
Namna.
Niliwahi kusikia mtumishi mmoja akisema kuna maombi ya kujificha maadui. Hey, nisikiliza. Zamani nilikuwa siamini kabisa, lakini nikagundua ni kweli. Yeye akaomba maombi hayo ya kufichwa na maadui. Watu wakaja wakatafuta, hawakumuona na wataka wamkamate yeye, na akaondoka akaenda.
Na wapo na kila kitu na mpaka na pingu wameshika. Lakini hawakuweza kumchukua kwa sababu alitoka katikati yao kama Yesu alivyotoka katikati yao. Unakumbuka? Walitaka kumtupa chini ya mlima, akatoka katikati yao, hata hakuna mtu alimgusa. Kumbe Yesu alifichwa kwao. Nikasema kumbe kuna kila aina ya maombi. Unaweza kuomba maombi hata majambazi wasikuone. Hamjanielewa nimesema nini?
Amen.
Ukapita barabarani and then they cross. Wanasimama, wanasimama and then they say hapa ndiye anapita. Na unapita katikati yao, alafu unakuwa kama fire, unapia pila, unakuwa kama nguzo ya moto. Alafu unaenda, ukishaenda mbali ndio wanafunguliwa macho, wanaona huyo amepanda gari ameenda. Wanasema tuahirishe hii kesi, na mkimpata mwambie tunakuja kuokoka. Ungemshangilia Bwana. Haujaelewa nimesema nini? It is called kufichwa. Unaweza kufichwa na dunia inayoharibu watu. Hii dunia inaharibu watu. Unaweza kufichwa kwa hii dunia na ukaonekana kama hauko hapa, but you are here. Na ukashinda mambo ya ujana huu. Anasema all manner of prayer. Kwa hivyo jifunze kuomba maombi ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maombi ya shukrani. Kuna maombi ya vita pia. Kuna wakati Mungu anakuambia ingia kazini. Hapa shetani ameingia. Piga vita, ondoa giza. Maombi. Maombi. Ukimsikia Yoshua anaongoza wana wa Israeli, wakati Musa anafanya kazi, yeye alikuwa anaomba siku zote. Na Mungu akaona mtu akuliponya taifa ni huyu. Not mtu anakula ugali kila siku. Kuna mtu alichaguliwa kuongoza taifa. Alikuwa ni mtu wa maombi. Ndio maana sisi wakati Mungu anatufundisha huduma, hakutufundisha kwa kutupeleka theology. Samahani kwa kusema hiyo. I'm sorry to say that. Hakutufundisha huduma kwa kutupeleka theology. Wakati nimeanza tu wokovu, niliulizwa nyumbani, unataka uende PAG, inaitwa nini hiyo, Nyang'ori Bible College? Nikamwambia hapana, niacheni. Leave me alone. Na nafikiri kwenye ushuhuda ulisikia akisema. Nikamwambia hapana, mimi sijaambiwa niende. Kuna mahali Mungu ananipeleka kabla ya mambo kama haya. Nikishafika na yeye akiniambia niende nitaenda. Na tukawa trained kwenye maombi kwa sababu hiyo ndio safari ya imani. Ili tutembee na Roho afundishaye mambo ya rohoni. Baadaye tukiyasoma hayo hakuna shida. Of course nilikuja kuyasoma sio huko, lakini nilisoma kwa namna nyingine na vyeti vingi kuhusu hiyo. But hainihusu hiyo. I'm dealing with the spirit. Akasema ombeni. Maombi ya kila namna muyaombe. Anasema and entreaty. Tena msihi sana, maombi ya kusihi. Sihi sana. Bwana tenda jambo mawe tatu. Tenda jambo kwenye familia hii. Bwana usinyamaze. Unajua kuna mambo ukimwambia Mungu anasikia kweli. Usinyamaze Bwana. Kuna mambo kwenye nyumba hii usinyamaze. Unajua Mungu ni Mungu. Ukimwambia usinyamaze, mfalme anaelewa, anasema unamaanisha nini? Usinyamaze. Anasema to that end keep alert and watch with strong purpose and perseverance. Tena muwe macho sana mkijilinda kwa kusudi hilo hilo la nguvu sana. Anasema na kwa kuvumilia. Unajua vita vinahitaji uvumilivu. Amen.
Amen.
Haujaona mtu amepigwa ngumi damu inatoka lakini anarudi kwenye vita? Ni kwa sababu inabidi uvumilie damu itoke lakini uendelee na vita. Umenielewa vizuri? Haujaona mtu amegongwa lakini anasema sitaendelea kuwa chini, naamka tena. Anavumilia uchungu lakini vita vinaendelea. Perseverance. Ukijifunza kuvumilia, tangu tumeanza maombi haya tumevumilia kuendelea kuwepo hata kama mtu hakuja tuliyetaka hakuje. Tumeendelea kuwepo na tunaendelea kusimama na tunaendelea mpaka Mungu atakapofanya mawe tatu malango ya utukufu wa jina lake. Hatutanyamaza. Nimekwambia mimi sitoki hapa, ndio nimeanza mwaka huu full time hapa. Mpaka nitakapoona imetua sanduku la agano mahali penyewe, ndipo nitakaposema yupo Mungu wa Israel.
Amen.
Anasema mkivumilia mtakutana na mambo ya ajabu katika maombi pia. Vita vitakuwepo, but you have to be persevering. Mweke mahali uvumilivu. Interceding in behalf of all the saints. Na mkiwaombea watakatifu. Kwa maana anasema God's consecrated people. Mkiwaombea watakatifu wote, watu waliotakaswa na Bwana. Pray for them.
Mimi nilipoitwa na Bwana, nikupe siri, sijapata muda wa kuombea mambo yangu sana. Hata leo utaniuliza sasa unaishije? This is what I know and God has done it. Aliniambia Mungu, pray for my servants and pray for my church. These two things I never miss them. Iombee kanisa langu na waombee watumishi wangu. Na hii imesemaje? Pray for all the saints. Si ndio hao ndio watakatifu? Si ndio hao watakatifu? So pray for them, pray. Ndio maana nilikwambia mimi kanisa ambalo watu wanarushiana maneno nitakufukuza, not here. Nikigundua tu unamsema huyu, God of this church. Yani huwa sina mawazo zaidi ya hapo. Because niliambiwa kwa watakatifu wanaombewa, hatuwazungumzi vibaya. Hey. Kama Mungu akishindwa kuwaponya, yeye ni Mungu. But sisi kuwaongea vibaya ni makosa makubwa kiroho. Na ndio maana makanisa yameharibiwa. Shetani ameingiza maneno akatoa maombi. Ni kweli ninasema mtumishi wa Mungu. That is the truth of the matter. Ametoa maombi akaingiza maneno. Wanaongeana tu huku, huyu mchungaji, askofu, nani, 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 mama kanisa, maneno. Wakikaa tu wawili maneno. Hakuna kitu wanaongea. Hapo usijaribu. Nilishakataa. Hata ukiona mwenzako amekuja hapa anaonekana maka ana problems zake, usidiscuss. That is not the case. Kama huwezi kumsaidia, funga mdomo.
Mm.
Kama huwezi kuomba, funga mdomo. Na kama yamekuzidi, njoo niambie mtumishi, naona iko hivi. Ni mimi ndio nitadili na hiyo kesi. Lakini ikikukuta mtu wa maneno out of this place, never. Alisema muwaombee wameshatakaswa, lakini muwaombee. Kwa nini alisema muwaombee? Watu hawajui siri. Wako vitani. Hey. Na safari yao sio lele mama au tambarare mlivyokuwa mnaimba eti mbinguni tambarare. Nani kakwambia hivyo vitu? Nikikwambia vita nimekutana navyo mpaka nimefika hapa, you can't imagine. Sio tambarare. Sio flat. Unaenda tu kama bata anaogelea kwenye maji. Never. Alisema muwaombee watakatifu. Na ndio maana hata mtu akitoka PAG akaja hapa alafu aanze kumsema yule mchungaji, nitamwambia kama hutaki kumwabudu Mungu rudi ulikotoka. Sitaki maneno ya mchungaji huyo, kwa sababu maneno haya hayatanisaidia. Na yeye alikuwa mtumishi kama wengine. Achana na haya mambo bwana. Nitakwambia njoo mwabudu Mungu basi, imetosha. Mengine potelea mbali. Sitaki kuyasikia. Maana aliniambia niwaombee watumishi wake. That is all. Ukiwaombea ndio Mungu atawapa neema ya kuzidi. Lakini ukiongea, Mungu atapunguza heshima kwako mwenyewe. Atakutoa nje ya mstari. Haufai kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mnasikia nimeeleza vizuri? Imefika mahali kanisa limejaa maneno. Maombi yalitoka. Kwa hivyo mtu akija hata kutoka kanisa lingine, usiniletee story ya kanisa hilo. I have nothing. Kwanza nitakusikiliza saa ngapi? Mimi niko busy na mambo mengi. Sitakusikiliza. I just want to know una shida gani? Unataka Mungu au humtaki? That is all. Kama unataka Mungu tuende kwa nani? Kwa Mungu. Kama hiyo hakuna, rudi. Hakuna njia nyingine. Ukianza kuniambia hilo kanisa sio, hiyo story mimi sipendi. Hata kama walikukosea, mimi sikujua mlianzia wapi. What I want to know, Yesu anaweza kutengeneza hata kama walikukosea. Ujifunze kusamehe wewe unayeongea. Haujanielewa nimesema nini? Ujifunze kuachia watu.
Mm.
Si mnanielewa kweli? Kwa sababu imekuwa pia ni tatizo la watu kuhama mahali, wanaenda mahali wanasema wengine vibaya. Na hii ndio Kenya nzima. Yaani hakuna huduma isiyofanya hiyo kazi. Kila huduma ikiinuka itasema wale vibaya ili ionekane kwamba ni nzuri. Hiyo ukija nayo hapa nitakuondoa kwenye ibada, go. Sitaki. Nataka watu wenye mioyo safi watamwona Mungu.
Amen.
Only those.
Amen.
Na mwenzako akiwa na shida hapa, msikae kumdiscuss. Hata kama amekuja mtu mgeni amevaa yuko hapa, it's not your discussion. Kama unaweza kuongea naye umuombee, msaidie. Kama huwezi, keep off. Nikisikia mnazungumza nitakupanga. Mimi I don't discuss. Kuna vitu viwili siwezi kubali. Watu wenye maneno kwenye kanisa siwezi hata siku moja. I don't, even my own life. Niko busy, huwa sina muda. Ukija nyumbani utanikuta busy with work. Nikija hapa busy with God.
Sina huo muda. And I've seen watu wakiharibiwa kwa maneno badala ya maombi. That's why kanisa la sasa halina nguvu ya maombi, lina nguvu ya kuongea sana. Ukinipigia simu uanze kudiscuss mtu kwenye simu, I just shut it off. Nazima simu. Utafute mteja. Nikikutana nawe live na kuambia kuanzia leo simu yangu usipige. It is over with me. Why? Alisema waombeeni watakatifu. Pray for them. Unajua katika maombi kunafanyika nini? Mungu atawapa neema hata kama wameshindwa.
Amen. Amen.
Mungu atawasaidia.
Amen.
Mungu atatuma malaika wafanye kwepesi.
Amen.
Mungu atawatetea vitani. Na Mungu atakubariki wewe unayeomba. No person has been blessed. Tofauti ya watu wanaoombea watu, wamebarikiwa sana kuliko unavyojua wewe. Mtu mmoja akasema alipelekwa mbinguni. Si mnaamini unaweza kupelekwa mbinguni ukiwa hapa? Sawa?
Mm.
Akapelekwa wapi? Akaona mhubiri mmoja mkubwa sana. Anayesikika the whole world. Alafu akaletwa na mama mwingine mmoja tu anayeomba kwa ajili ya huduma hiyo. Sikiliza sasa. Then walipoletewa watu wale, akaonekana yule mama anayeomba ana utukufu kuliko mhubiri. Anaonekana anang'aa, anapendeza, haijawahi kutokea. Akauliza Mungu, si huyu ndio alikuwa analeta watu wengi kwako, huyu hapa na anahubiri watu wanaingia mbinguni. Hata hao wote wameingia kwa sababu alihubiri yeye. Sawa, ameingia mbinguni, lakini mbona hangai kama huyu? Huyu mama ana nini? Akaambiwa sasa huyu ndio alikuwa anabeba hii kazi yote kuiombea. Kuna watu mnadharau, mnafikiri wenye pesa ndio wenye kila kitu.
Amen. Mm.
Lazima uelewe. Kuna watu wameshika Kenya hata hawana pesa, wameshika Kenya mkononi, wakiachia inaharibika yote yote. Haujanielewa nimesema nini? Kuna watu wameshika nchi ya Kenya hivi na wamekaa tu. Unajua hawajanielewa. Unaweza kuomba mpaka Mungu akupe nchi hivi, aseme hii yako, shika.
Mm.
Na hawa watu ndio wameshika nini? Nchi. Wenye pesa wanacheza tu, wenye mali wanazunguka tu, lakini walioshika nchi ni watu wachache wanaoomba, na Mungu amewakabidhi nchi. Wana data ya Kenya kuliko serikali na usalama wa taifa. Haujanielewa nimesema nini? Wana kila kitu kinachohusu Kenya more than the Kenya Defense Forces. Amen. Akaambiwa huyu alikuwa anaiombea kazi hii. Ndio maana unamwona amekuwa na utukufu kuliko mhubiri aliyekuwa anahubiri. Maana huyu alikuwa anapelekwa na maombi ya huyu. Kwa hivyo mwenye kazi ni nani? Wheelbarrow na mzigo, kipi kina nguvu sana? Mzigo au wheelbarrow? Haya, mmeelewa nimesema nini? Sasa mhubiri alibebwa na watu anapelekwa. Sio wamesema kwenye Biblia atapelekwa, ataendaje bila kupelekwa? Kwa hivyo wanaopeleka ndio wenye nguvu kuliko mhubiri mwenyewe. Hamjaelewa? Ndio maana amesema imebarikiwa miguu ipelekayo habari njema.
Njema.
Namaliza. Ndio maana alisema waombeni watakatifu, msiwakashifu. Ukisikia pastor fulani kafanya hiki, acha kutembea nayo mwezi tatu nzima unaongea. Hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Please. Umeshawahi kuwa pastor wewe? Eh? Have you been a prophet? Umeshawahi kuwa prophet? Hivi vitu wewe unasikia tu mitaani. You've not, hujaona. Hujawahi kuwa mwinjilisti. Unasikia tu. Please, when you hear stories about them, usijoin kwenda kuongea. Join kwenye maombi. Au kama mmenielewa nimesema nini. Na hapo mtaokoa watu wengi. Please, mimi mtu akija hapa, hata kama akitoka kanisa lingine akaja hapa, akija na maneno namwambia funga mdomo. Maneno ya huko hayanihusu. Nataka umfuate Yesu. Imetosha. Na nifundishe kuomba. Na ukiombea maisha yako, ombea kanisa, ombea watumishi wa Mungu. Maliza kazi yako. Siku ya kuingia mtaona nani wameinuliwa, nani wako nyuma. Ni kwa sababu hawa mnafikiri hawana nguvu, ndio wana nguvu kwenye ufalme kuliko wengine. Unajua nyumba pila ndio ina nguvu kuliko nyumba yenyewe. Pila. Si mnajua? Ukienda Eldoret utakuta kuna pila kubwa kama hapa imeshika gorofa. Sasa gorofa ni nzuri sana, lakini pila ndio yenye nguvu. Na pillars ndio hizi maombi.
Ndio hao watu wanapiga kelele kila siku wakisema Bwana saidia nchi ya Kenya. Hao watu wa maneno hapana. Nimekataa. Kwenye maisha yangu I never entertain. Hata simu I block it. I just block it. Do not stress me. Nataka unipigie simu useme mtumishi wa Bwana, tunafanya mkutano lini? That is it. Hiyo ndio mambo ya kusema.
Amen.
Hai. Mtumishi wa Bwana, hivi semina ya vijana Mawe Tatu ni lini? That is what we have to discuss. Tunataka discuss mambo mazuri. Hivi tutaenda Nairobi mkutano lini? You have to talk things ambazo mimi naelewa hizi zinatusaidia. Mmeelewa jambo hapo? Watu wa maneno hapa nilikataa. Hata ukipewa mic ukaanza kuhubiri maneno ya watu, nitakwambia no, stop it. Achana na madhabahu ya Bwana. Because hata mimi sihubiri maneno ya watu. I'm preaching the gospel. Yes, Kenya ina mambo mengi lakini siwezi kuhubiri hayo. It's not my part. Nataka nihubiri ufalme wa Mungu na watu waingie, wauone ni mzuri. Kuna kundi hilo, kundi la kusemana vibaya na kundi lenye wivu na chuki. I don't entertain those things. We serve a God of love. Mungu ni upendo. You understand that? Mungu ni nini? That is why from today there is something that has happened. When this man came here, kuna kitu Mungu ameniambia. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya ili udini uanguke. Because we have tried to call them, they don't come.
Amen.
So from today, there is an open heaven. Things are going to shake in Mawe Tatu.
Amen. Amen.
So that people may come. Na najua atakuja na wenzake. There are people behind him. Atakuja nao. Next Sunday, if you will be there, you have to preach on Sunday. You have to preach it here.
Amen.
Declare it here. Na tunapeleka online. Hiyo hapa. We get it online. Watu wengine wasikie nje ya nchi. Kwa sababu imefika mahali ambapo lazima tumtoe shetani kwa nguvu katika madhabahu ya Bwana. It is just a must bound document.
Amen.
Kanisa ni la Mungu. Maneno, wivu, chuki, alafu mambo ya chini chini. Kata mti kwa chini. Huko nje unasema Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si entertain. Nikikukuta, please, me I'm not here for sadaka. Niliwaambia watu wote, I don't collect offerings for life. I have my own life I live. So I just tell you, kama ni sadaka, go. Because hatutaki mambo ya chini kwa chini. Mungu wetu yuko juu. Sisi ni watu wa juu kwa juu. Hujanielewa nimesema nini? We are just looking kwake yeye aliyetuokoa. Hatuna mambo ya chini. Vijembe na shoka hatuna. Tunamtukuza Mungu aliye hai. And then nimesema we serve a God of love. Ukimpenda mtu hautamsema, utamwombea. Because you love, you love.
Amen. Amen. Amen.
Unajua watu hawajui. Ukimpenda mtu you will pray. Hautamuongea vibaya. And you feel that kama akishindwa itakuwaje? Ni kama wewe umeshindwa. So you will feel that ashinde ili na wewe ushinde. So you love and pray.
Amen.
You don't talk to destroy and tear down. Mwisho mtu anakuwa na sifa mbaya wakati hana sifa mbaya. Ni kwa sababu unaongea. Na unajua shetani ni muongo sana. Akishakuta mahali kuna maneno, the only thing next inaitwa division, migawanyiko. The next vita, the next unakuta hii kanisa imepasuka, wameenda pale. Na hawa wanatukana hawa. Hamjaona inaendelea? It is very simple, inatumia maneno tu, ni maneno tu.
Inafanya.
Huwa shida ni yako. So wachungaji wangejua hiyo mbinu, hiyo kitu iondolewe katika kanisa la Mungu. Ana usirespect mtu kama ni kiongozi wa kanisa, lakini anaongea na maneno ya watu. Mwambie tu you are not a leader. Ujifunze kuwa kiongozi tena. And then from that tunapata ushindi. Jifunze kuomba. Nimaliza. God to help you. Ombea watakatifu. Ombea watakatifu. Please pray for your brothers. Hata mimi siogopi kukuambia niombe. Mimi sio malaika.
Amen.
Yes. Pray for me. Kuna safari natakiwa nipeleke wana wa Israeli. Nisipoombewa. Umenielewa nimesema nini? Yaani kuna watu wako nyuma yangu, nataka niwaingize kwenye huu ufalme. Natakiwa niombewe kazi iwe nyepesi.
Amen.
Na mimi pia nikuombee. Una kazi ya kufanya. Mungu akupe neema, akushindie. In fact, huwezi kuamini, I desire watu waniombee. Huwezi kuamini. You can say, si unaomba kila siku, unataka watu wakuombee nini? I'm saying before you, nataka mniombee.
Amen.
I could say by crying ndio uelewe. I need people to pray for me. Kazi hii nafurahia, sisukumi, siumizwi, ili niko vizuri, nasikia amani. But pray for me.
Amen.
Na mimi nikuombee. Pray for the pastors in Maweta. Hii maombi ya saa 9 tulisema tunaombea wachungaji wote bila kujali nani ni nani. Tunaombea pastors wote. Wachungaji wote. Wewe hata yule umpendi, sisi tunaomba. Hatuwaendei kuambia, lakini tunawaombea. And we are praying. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea waimbaji hapa, tunaombea vijana. We are praying for everybody. Watu waje kwa Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu. Tumemaliza. Mwambie Bwana nifundishe kuomba. Tell God. Just.